Karibu tena msikilizaji na mwana SNS ambaye umekuwa ukitufuatilia siku zote katika show hii ya Roundup, show ambayo kama kawaida inakutanisha jopo la watu watano: mimi Skywalker, Dr. Chachu, Lord Heri aka Mr. Untouchable, Kiss to the Ladies, Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho pamoja na Baby Sky. Karibu sana. Kama kawaida guys, tunaangalia kile ambacho kimetrend katika wiki husika, na sisi hapa tunatoa mawazo yetu, lakini pia wewe unapata fursa pia ya kuzungumza lako ambalo unadhani linakugusa na mikono inawasha kuweza kusema chochote. So karibu sana, na kikubwa kabisa ambacho kimetokea weekend hii kama unavyojua ni kwamba sisi tunafuatilia sana gossip kama kawaida, ndio kitu kikubwa zaidi ambacho Roundup inazungumzia. So guys, kumetokea mabishano makali sana ambayo yamezuka mtandaoni na sasa ni Instagram, baada ya Zari The Bosslady kumshambulia Mange Kimambi kwa mambo mengi sana. Nadhani ni hasira ambazo alikuwa amezitunza kwa kipindi kirefu, kwa sababu nimejaribu kuangalia connection ya kipi ambacho kimetrigger mpaka Zari akafunguka. Sijaona kitu chochote hivi karibuni ambacho Mange alipost kumshambulia Zari, na nimeangalia katika posti zake sijaona, make hivi karibuni amekuwa akimsupport zaidi ya Hamisa na kumsifia kazi yake alipokuwa Marekani na nini. Sijaona hivi karibuni kama amemshambulia sana. Sasa labda kama alifuta hiyo post ama kama nyie guys imeweza kuiona. Mliona sehemu yote hivi karibuni Mange amemshambulia Zari?
Hapana, mimi mwenyewe sijaona.
Kwa hiyo kila mmoja ameshangaa kwamba kwa nini Zari The Bosslady katokea wapi hizi hasira hizi, mbona anamshambulia Mange sasa hivi? Kwa sababu najua hawa watu wamekuwa na ugomvi muda mrefu na Mange amekuwa na historia ya kumshambulia Zari kwa muda mrefu sana, hiyo tunafahamu. Labda sasa zile hasira juzi ndio zikawa zimepanda zaidi na kuamua kumshambulia Mange. Kile ambacho Zari The Bosslady of course amemwambia Mange ni kujitetea na kumshambulia mwenzake, kwanza kuhusiana na jinsi ambavyo anamchukulia kama ni chizi, anamchukulia kama mtu ambaye ana matatizo ya akili, ana mental illness, lakini vile vile anamuita low life. Ameshambulia wanaye vile vile kwa ita kwamba ni wachafu, anashindwa kuwalea vizuri, wanachawa, wana nini, unajua zile wanakwasha koo, wana utapia mlo.
Ko tapia mlo.
Utapia
Unaona eh? Kwa hiyo kamshambulia vitu vingi sana Mange Kimambi, na vile vile alienda deep zaidi na kuzungumzia kuhusiana na baba yake, kile ambacho aliwahi kufanyiwa, ambacho kimewahi kusemwa na watu wengine ambao pia wamekuwa na beef na Mange Kimambi. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi ambavyo actually vimemtrigger na vimemuongezea hasira sana Mange Kimambi, ambaye yeye alisema kwamba hawezi kumpa kiki kwa sasa hivi kwa sababu anaona kama vile ameishiwa na kwamba siku za hivi karibuni hayupo tena katika midomo ya watu, yani hakiki tena. Kwa hiyo hawezi akampa kiki, atamjibu kwa njia tofauti. Lakini alienda mbali zaidi pia na yeye akajibu kwa kutukana watoto wake, lakini baadaye watu walimsihi, chonde chonde jamani, msiwaingize watoto wenu katika bifu zenu, na nadhani aliweza kusikia hizo na akawa amefuta. Sasa hivi kila ambacho anakiweka anamwattack zaidi Zari The Bosslady. Kwa hiyo mengi sana ambayo ameyasema Zari The Bosslady, nimeweka story hiyo kwa urefu kabisa. Kama hujui, ni miongoni mwa story ambazo ni za hivi karibuni tu, click hiyo, na of course ina trend sasa hivi hiyo.
Nimeiona ina trend.
Yeah, iko namba ngapi sijui. Baby, nenda kwenye trending, angalia utuambie iko namba ngapi sasa hivi.
Ina trend popote. Eh, ina trending.
Lakini kwa hiyo mtu unaweza ukafuatilia, hatuwezi kurudia chote ambacho alikisema Zari kumshambulia Mange Kimambi. Lakini bahati nzuri ni kwamba Lord Harry, Godfrey, Baby Sky, Dr. Chachu wote wamefuatilia na wanajua exactly nini ambacho walikuwa wakibishana kati yao, au sio? Ni namba ngapi sasa hivi?
28.
Naona ina trend namba 28. Ni story ambayo inaangaliwa sana sasa hivi. Yes, inazidi kupanda. I hope inaweza ikaingia hata katika top 10.
Hongera sana.
So guys, ndio hivyo jamani. Matusi na vijembe baada ya vijembe. Zari kamrushia maneno mazito sana Mange Kimambi, ambayo nilijua tu lazima atakuwa amempa hasira sana. Lakini Mange anasema kwamba sasa hivi she is in love, kwa hiyo zile hasira kama za zamani hana.
Hana eti hajajishaua.
Unaona eh? Sijui kama yuko sincere ama vipi, lakini kwa kweli kwa yale maneno aliyoambiwa.
Yaani fikiria.
Na baby, unakumbuka nilisema kwamba siku zote mtu anapokuwa na kutukana kupitia picha, Atatafuta zile picha mbaya mbaya tulizotoka vibaya.
Obvious.
Yeah.
Umeona?
Siku zote.
Yeah.
Zile ambazo ulitoka vibaya ndio.
Ulizokosea
So guys, mnabidi muwe makini katika kipindi hiki cha social media ili kama wewe ni mtu wa kuchambana na watu, hakikisha kwamba social media imejaa picha zako nzuri nzuri.
basi ujue. Na ikiwa nzuri watu wataiedit iwe mbaya waje wakuumize.
Watatafuta tu kosa.
Kama wanaume tunavyoambiwa vibamia.
Picha ya Mange iko
Yaani bado
Watatafuta tu kosa. So the floor is yours guys. Nianze na Baby Sky leo.
Yes, ladies first, atuambie mgogoro huo wa kina mama wazazi, Mama Kenzo
Yeah.
Mama Kenzo na Mama T, Mama Tifa, Mama
na Mama Tifa.
Mama Nila au Mama Nila?
T, Mama Nilan, au Mama Pinto.
Mama Nila.
Au Mama Pinto.
Picha ndio mkubwa eh?
Nadhani. Okay, mi naweza nikasema unajua nimejaribu sana kutafuta connection, chanzo cha ugomvi huu ni nini.
Chanzo
Actually watu wengi sana wanajiuliza kitu gani kimetokea, maana tunaona tu Insta story na kuambia mfululizo back to back povu la Zari. Sasa nikawa najiuliza Mange kamchokoza nini huyu mwanamke? Mange kamchokoza nini Zari jamani, mbona anatukana sana? Nikajaribu kutafuta, nikaenda kwenye recently sijaona kitu Mange ambacho ameposti kumwataki Zari. Sijui, pengine labda kilinipita, lakini inajulikana kwamba hawa watu ni maadui, ni kama paka na panya, hawapatani. Wanakuwa na kavuguvugu fulani kana kufukuta chini kwa chini, ambapo yani hawapiki kichungu kimoja. Unajua kuna ile mtu unakuwa umegombana na mtu fulani, alafu vuguvugu ile linakuwa limetulia, baadaye tu unakuja unapatwa na hasira fulani, unaamua tu yani kuna kitu kinakuwa kinakusukuma tu useme kitu chochote ili mradi tu roho yako itulie.
Kuongezeka kibubu.
Ehe, ulikuwa hasira ulikuwa umeziweka kwenye kibubu. Kwa hiyo nadhani pengine kuna kitu ambacho alikisema Mange hivi karibuni ambacho labda Zari hakukipenda, ndo maana akaamua kuna. Lakini mi naweza nikasema kwamba mnaweza mkawa na ugomvi, lakini kuwaingiza watoto katika ugomvi ni kitu kingine kabisa, kwa sababu mtoto haelewi kitu chochote kinachoendelea baina yenu nyinyi wazazi. Na unapomwataki mtoto kiukweli, yani mimi uwaga sipendi, ni kitu ambacho uwaga hakinifurahishi kumwataki mtoto. At first Zari aliwaita nani watoto, yani watoto wanachawa, wana nini, utapia mlo, sijui kwa
Utapia mlo.
Yashako
shako, sijui nini. Unaona, Zari ndo alianza kuwataka watoto wa Mange. Mange akasema hatoi kiki, baadaye akarudi. Mimi nilisema tu huyu Mange hawezi tulia, lazima tu atarudi na yeye. Maana eti kusema atoe kiki akae kimya ni subutu, ni kitu ambacho hakiwezekani, lazima atarudi.
kasubutu
Kabla ya hapo, baada ya kusema hatoi kiki, akasema kwamba wanangu wanatukana, mimi nikiwa natukana watoto wao mnaanza oh sijui ni nini nini, nikianza mimi mniache.
Kwa hiyo nikianza na mimi niache.
Na kweli aliporudi, I say ilikuwa ni sijui tusemeje, ni disaster, kwa sababu yani unajua sometimes wazazi tunakuwa sijui ni tunakuwa na akili gani.
disaster.
Ugomvi wenu nyinyi mnawaingiza na watoto, yani mtoto haelewi chochote kinachoendelea, unamuingiza mtoto katika ugomvi.
Unapoanzisha vita kama hiyo usichague silaha.
Hata kama kuchagua silaha,
Watu wanapiga kote kote.
watoto jamani.
Mradi panapomuumiza adui yako ndio hapo hapo.
haswa.
Yaani usichague. Yaani unakaa kwenye nyumba ya kioo alafu unaogopa mawe.
Unaanzaje?
Unawezaje?
Kama unaogopa mawe tulia.
Yani hakuna kitu ambacho waga kinaniuma kama mtoto kuingizwa kwenye ugomvi na kuanza kutukanwa, mara sijui anasemwa hiki, mara watoto wote ni malaika wa Mungu. Yani watoto wote ni wazuri, hakuna mtoto mbaya jamani. Lakini sasa ukianza kuingiza watoto, mimi ndo hapo ambapo waga napataga na hasira. Yani naweza nikaona post hivi, yani wala hata si, yani napita. Kwanza sitaki hata kuangalia kwa sababu yani napataga na hasira sana kiukweli.
Mkonki mtu.
Lakini naweza nikasema sometimes wazazi kama wazazi tu tunaangalia. Kuna vitu vingine wanasema funika kombe mwanaharamu apite, ili kuepusha mambo mengine. Sasa imagine mnaanza kudhalilishana kiasi hicho na nini, alafu mmeshakuwa watu wazima, mna kazi zenu, mna issue nyingi za kufanya, majukumu ni mengi. Kwa nini mnakuwa mnaingia katika maugomvi ambayo hayana maana? Lakini kiukweli, kwa mfano katika masuala ya ugomvi ukamwingiza mtoto, mimi huwaga sifurahishi kwa kweli. Lakini naweza nikasema Ifike kipindi sasa wanawake hawa wakue, kwa sababu wao ni watu wazima jamani, unaona wana watoto wana nini. Mimi mwenyewe, mimi binafsi, ugomvi alafu kamuingiza mtoto ni kitu ambacho mimi huwa sikipendi. Kwa mimi binafsi sijui tu nisemeje, ugomvi ambao unahusishwa na watoto ni kitu ambacho waga kinanikera sana.
And ukweli useme kwamba watoto wote hawa wazuri, you guys, they are very cute. Watoto wa Mange, watoto wazuri, watoto wa Zari, wote ni watoto wazuri yani.
Yaani reality huo ndio ukweli.
Yani sio kwamba tunasema ili kuwafanya wasijisikie vizuri, kweli kabisa wana watoto wazuri, lakini ndio hivyo, watu wanapokuwa wanatukanana wanakuwaga bias sana.
Huo ni ukweli, ndio ukweli.
Unajua nyeusi anaiona kama nyekundu, unaona hawezi akawa mkweli kwa jambo lolote, kwa sababu unajua kuna zile picha, watoto ni watoto siku zote. Unatafuta ile picha watoto wanacheza wamechafuka nini, ndio unasema watoto wako wako hivyo siku zote, lakini kiukweli wale watoto wanapendeza, unajua eh?
Ndio kama yeye anasema adui yako mchagii mchagii silaha.
Yes. Kwa hiyo fact nyingine nadhani ambayo pia imemuuma Mange pia ni kuitwa nyani, anamuita chimpanzee. Nadhani hicho ni kitu kwamba alisema kwamba kwa sababu mimi ni ambassador nitafanya utaratibu tukurudishe mwituni, unaona?
Urudi polini. Ndio yeye anaosema yeye, adui yako mchagulii neno.
Yeah. Kwa hiyo ai bana, kweli Zari alikuwa na hasira sana. Godi
Naona hamu sana.
Yaani kiukweli mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado najiuliza, na wake nilikuja nikafatwa na mtu mmoja kwenye group, nikauliza na Godi, mbona kulikoni ex wenu sijui nini? Lakini kiukweli mimi mwenyewe mpaka sasa hivi kama ninyi tu na wasikilizaji wa Roundup wanajiuliza chanzo nini, kwa sababu tumezoea majibishano ya mitandao. Unaona kabisa yani huyu akiposti huku, akiposti kitu una expect tu after few minutes mtu anajibu, lakini it was very cool. Ukiangalia page ya Mange alikuwa anaendelea na mambo yake na Hamisa wake, Zari alikuwa anaendelea na mambo yake, ghafla Zari katokea from nowhere na Snapchat. Alafu yeye mara nyingi mambo kama haya hapo yeye anadili nayo Snapchat, lakini kwa sababu mpaka Insta story, yani vurugu mtindo mmoja.
this time akaweka
Sasa kila mtu anakuwa haelewi. Sasa hatujui, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta sisi tunang'ang'ania kuangalia ugomvi kupitia mitandao, kumbe unaweza kukuta kuna vitu vinaendelea behind the scene ya hii topic. Unaweza kukuta ndio Zari aliambiwa akaconfirm kwamba bwana hivi unajua kuna kitu fulani kinaendelea bwana, ndio hiki na hiki na hiki, ndio povu likamtoka. Of course mimi najuaga Mange na yeye povu lake linavyotoka, lakini mpaka ugomvi ulikoanzia wao wenyewe ndio wanaelewa. Mange anajua kwa nini Zari alianzia huku na huyu alitokea huku. Lakini kiukweli mimi imenisikitisha tu. Unajua Zari, mimi kati ya wanawake ambao nawaheshimu hustlers ambao nawaheshimu, Zari ni mmoja wapo, mmoja wa wanawake ambao wanaheshimu sana hustle zao. Of course she's a star, mtu ambaye anapenda kiki, lakini siku expect kufikia vile, kufikia kudili na watoto, kuanza kumuita Mange nyani. Okay fine, yeye na wote wazima, watu wazima, yeye na Mange kweli huwaga anampanda na kumfanyia mambo hayo, lakini kuamua kweli kashindwa jinsi ya kumuumiza Mange mpaka kuamua kufuatilia watoto wake kwa posti sijui watapia mlo kama anavyosema Brother Sky. Kiukweli ukiangalia Tiffah, ukimwangalia Dylan, ukimwangalia Kenzo, ni watoto wa mastaa ambao they are very cute. Hata ukiwaangalia, yani huo ndio reality. Achana na hiyo habari ya huyu ametafutia picha mara oh hivi, toka tumeanza kumjua
Siku zote waga wanatafutaga picha mbaya mbaya ili kumwataki.
siku zote tunamuona Kenzo na dread zake zile. Leo Zari anasema eti mule kuna chawa. Kweli seriously? Kwamba Kenzo ana chawa? Hivi chawa anatokea wapi Marekani? Mtoto kama yule kweli jamani. Kwa hiyo unaangalia tu kabisa huyu tena naye nani Mange akatafuta picha za Tiffah, mara sijui nywele zinanyonyoka, mara dia, yani
Anaweza kuwepo.
maneno haya yote.
meno hayaoti watoto wake wote. Mara watu wakamtafuta Zari tena wakasema mbona zamani alikuwa na meno mazuri, dental formula yake ilikuwa vizuri, sasa dental formula iliharibikaje? Yani vurugu. Lakini kiukweli mimi mwenyewe bado najiuliza tatizo ni nini, lakini najua yani hawa ni mastaa, wataendelea watabishana, na najuaga uzuri wa Zari akishatoa povu lake akimaliza na chill. Hapo Mange atakwenda, alafu akimaliza watapotezana, kila mtu maisha yake ataendelea. Lakini mimi nimesikitika tu kama Baby Sky anavyosema. Unajua mkishakuwa watu wazima, unajua tuheshimu sana mitandao. Mitandao hivi vitu vinakaa. Mange leo amemposti watoto wa Zari, amemaliza amefuta, lakini yeye ndo amefuta. Watu wamesha screenshot, iko kwenye system, iko kwenye server, watoto watazikuta tu.
Yeah.
Na Zari alivyopost kuhusu akina Kenzo, nao hivyo hivyo atafuta, lakini zitakaa kwenye system tu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu, Kama kwa wale timu Zari, timu Mange, najua au wenyewe watatusikia. Watu wazima mnapokuwa mnadili na maugomvi yenu, hebu acheni malaika. Au watoto ni malaika maskini, hawajui chochote. Wao madai yao ni kula, kulala, anaenda shule umlipie school fees, biashara imesha. Sasa kimalaika kama Tifa au maskini Dylan akielewi kitu chochote, lakini nyinyi mnakitumia huku kiposti, mamake mwenyewe anakiita the billionaire kid, lakini huku mnakuja mnafanya vitu vya ajabu. Kwa kweli wao wanatakiwa kuwa na ugomvi wao, wamalizane wao. Na nafikiri pia nani Mange, nafikiri amesikiliza timu yake na mashabiki comments, wakamwambia bwana hayo ugomvi wenu na mambo ya watoto hayapendezi, na kweli akaamua kufuta posti za watoto, wabaki kila mmoja mwataki mwenzie, lakini kwanza kushirikisha vitoto maskini vimaraika havijui kitu chochote. Lakini najua siku zote kama ile anavyosema, adui yako mchagui silaha. Kwa hiyo nani Zari alichojua kwamba mimi nikimtukania watoto wake huyu ndo ataumia, kwa sababu anajua silaha yake ni watoto wake, na huyu naye anajua kabisa watoto wake silaha. Kwa hiyo kila mmoja alijua anatafuta kidonda kukimwagia chumvi. Kwa hiyo ndo alichofanya, kwa sababu anajua Zari akianza kumchana Mange hataumia. Na of course Mange povu lote limemtoka kwa sababu ya kudhalilishwa watoto wake, lakini ange mchana yeye mwenyewe wala singefikia huko. Na Zari povu kumtoka kwa sababu Mange alivyorudi akasema, bwana kwanza mimi niko kwenye penzi zito. Naye dada yangu ana mbwembwe huyu. Yaani anakwambia mood ile, mood mbaya hana, she's in love. Kwa hiyo wakaanza kutambiana, huyu anasema life is Gucci. Jamani,
Akasema anakaa kwenye nyumba 3 million.
free million afu jamani,
Ana nini?
haya maisha nayo ya burudani. Yaani Mange leo anamtambia Zari kwamba yeye yani analala na mwanaume tajiri, analala jumba. Yani Mange anamtambia Zari. Maisha burudani sana. Acha mitandao iendelee kuwepo. Yaani Mange anamtambia Zari. Haki ya Mungu. Kweli burudani. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kusema, wao waendelee na hivyo, sio kushirikisha watoto, na kwa kweli zimekuwa burudani sana. Maana mimi nikila nikimfikiria Zari mpaka amefikia kuwaingia watoto wa Mange, yani sipati picha. Lakini Mange kanifurahisha, anasema yeye yuko kwenye mapenzi, mapenzi mazito, muda wote yeye ni furaha. Sasa huyu akianza kumuingilia huku itafuaje? Alafu ndugu zangu wasikilizaji wa Roundup, jamani, hivi mnamuelewa nani Zari anapozungumzia life is Gucci? Gucci hiyo brand ni hatari. Kwa hiyo akimaliza life is good, yani maisha yake akisema life is Gucci, life is Gucci kweli. Sasa leo imekuwa burudani, kila mtu anatamba. Na dada yangu Mange anamtambia Zari kwamba mimi nimelala kwenye jumba la kifahari.
Anadai kwamba hizo Gucci fake
Gucci anazovaa watoto wake za Kichina.
za Wachina.
Zari najua Zari ukitaka kumzingua umuuzi mwambie anavaa vitu feki. Yaani kama ilivyo kwa Diamond. Yaani ukishamwambia feki, yani anachanganyikiwa kwa sababu anagundua kama ametumia mahela kibao hapa anaambiwa feki, yani anatamani atuonyeshe hata receipt, sijui receipt hazikuwepo, maana ninavyomjua Zari anavyopenda kiki.
Anachanganyikiwa.
Sasa angezitafuta receipt za watoto wake aonyeshe kwamba bana, hebu angalia hizi hapa. Kwa hiyo naona kila mtu, ndio maana nakwambia kila mtu anajua wapi pa kugusa kwa mwenzie, kwamba watoto wako kamposti kwamba hizo Gucci. Of course Zari watoto wake anawavalisha, na tunajua South Africa ndo brand zote za kimataifa OG zinapatikana South Africa kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo tuna uhakika Zari kumvesha mwanae fake, hiyo ni swala ni issue ambayo haipo. Lakini kwa sababu anaumizana na Zari inaonekana povu nayo likampoka kwamba yani mimi namvesha Dylan Gucci fake kweli. Nadhani tu amekosa receipt.
Mimi waga nasema hivi, kama wanaambiana huyu anaambiwa sijui wigi hilo sijui nini nini, eti anavaa wigi moja hilo hilo.
Lakini kweli dada yetu Mange naye tunambeba lile wigi toka mimi nimemjua
Haya.
Alishakiri lakini.
Alishakiri kasema mimi wigi navaa mwezi mzima.
kwamba
Yeah.
sio tatizo mwezi mzima, tatizo wiki moja.
Unaona? Anasema kwamba hivi staili moja ni aina moja ya wigi, ila yani anaipenda, anapenda staili hiyo.
Yaani sio tusi hilo. Kwake sio tusi.
Ile ya kukata hivi.
Anaipenda. Kwa hiyo anakuwa anayo mawili sijui matatu, anaweza akawa nayo. Lakini yeye sio mtu wa kubadilisha nywele. Yeye anasema hivi.
Yeye dada Mange.
Alafu mimi waga nasema siku zote waga nasemaje? Hiyo mtu na Zari anaambiwa kwamba hizo ana nani anawavalisha watoto wake Gucci feki, sijui nini brand feki za Kichina, Fendindi sijui nini.
Fendindi.
Unaona? Haya, na Mange na kwa nini hivyo vitu wanavyotambiana? Basi kwa sababu unajua unapoyaleta kwenye mitandao ya kijamii umewaletea raia.
Yes.
Maisha yako unavyoyaleta, sijui unaposti uko sijui nini, unanunua kiatu, sijui unanunua nguo, sijui unaposti unanunua wigi, nywele, sijui aina gani nini, unaposti Instagram, tayari umewaletea nani?
Raia.
Watu, raia. Na always Unapoyaleta kwenye mitandao lazima utapata walimu, mama lecturer wengi watakuwepo, wengine watakusifia, wengine watakuchana, wengine watataka uprove.
Wa kukuelekeza.
Umenunua hiyo, haya tuonyeshe kama ni kweli original, unaona?
Kwa gharama gani kama yenyewe OG.
Kama yenyewe OG. Mimi nasemaga hivi, kwa nini wasio wanaweka risiti pale, wanatachi kwamba nimenunua mkoba huu hapa na risiti kama nani
Wana atachi. Harmonize au Harmonize kila anachoposti na sticker iko juu.
Vera, unaona akienda kwenye ni Snapchat ile nini siku zile nilikuwa naangalia $8,000 mkoba wa nani wa nini ni Chanel.
Aliweka dola 8,000. Yeah.
Unaona mkoba $8,000 analipa pale na risiti na kila kitu.
Na risiti. Ndio tunataka hivyo.
Ndio tunataka hivyo. Sio wanatuambia tu life is Gucci, mara oh wewe unalala kwenye chumba cha mamilioni sijui mamilioni, tuonyesheni.
Sio unakuja povu, life is tuonyeshe. Sio kutuletea mapovu.
Sio mama.
Kwa hiyo mnataka evidence.
Tunataka evidence.
Tunataka evidence kwa sababu pia hiyo swala la ndio maana kama nanu Reisi akaja kuziitaga fendindi. Maana yake ukitaka kuprove mtu muonyeshe.
Kwa sababu trust me, unapoleta kitu kwenye Instagram, unapoleta kwenye mitandao ya kijamii, unataka kwamba nini, umenunua mkoba sijui nini, uko kwenye duka fulani nini, haya umetoka unasema life is Gucci, huyu mwingine wewe mimi nalala kwenye chumba, tuonyeshe.
Tuonyeshe risiti kwamba bwana hizi, lakini usipotuonyesha sisi tunajua kwamba hizo ni feki.
Tuonyeshe feki, unaona?
Sasa Zari yake akitaka kutunyoosha aseme jamani mimi nilimnunulia mwanangu, weka risiti.
Kwa sababu tayari wewe si unaleta kwetu, sisi si ni majaji. Unataka utuonyeshe kwamba life is Gucci, na wewe mwingine unalala kwenye chumba cha bilionea, sijui una nani na maisha ya bilionea.
Lakini jamani,
Tupeni tu prove kwamba
Eli unataka kusemaje? Eli unataka kusemaje?
unajua mimi nasema bwana, katika kitu ambacho mimi nakichukia hizi picha za kuedit. Kwa kweli naiangalia mara mbili mara mbili picha yao aliwekewa Mange. Mange na Zari anaambia look at this idiot. Kimavi. Umewahi kujiangalia kwa kioo? Mavi wewe, ndio maana umejaa hasira. Aisee, hii picha kwa kweli.
Alafu ni mwenyewe.
Unamwangalia maana haiko hiyo OG jamani, haiko edited hii.
Alafu hiyo sio edited. Hiyo G. Yaani mtu kaenda kuitafuta kachimbua kaburi yani.
Hii kaenda kuchimbua kaburi jamani.
Enzi za Mange hizo. Umeiona hiyo?
Picha ukiangalia kama koloboi, lakini ndio mimi napita tu katika kuangalia katika pita, jamani mtanisamee mimi na nani tu nachambua tu. Kwa hiyo nasema kama ila bwana humu haya madongo sio watu wazuri. Mimi nimependa tu vita yao. Ingawa tusichague silaha, hamna kuchagua silaha.
Hakuna kuchagia silaha.
Hamna hao wanaosema sijui watoto nini, piga kote kote. Wewe unapiga tu.
Mimi nakubaliana siku zote, hata kwenye utani, hata tunapokuwa maskani tunataniana. Kila mmoja anamwangalia.
Panapouma ndo
Mfano mzuri tukimtaniaga Mudi Mpembenue. Tunaambia hilo pala lako, kovu lako, kwa sababu najua ndio sehemu ya kumuumiza nywele ana. Kwa hiyo mimi lazima nitamtania hapo. Ndio maana watu wanaonaga Chibu akitaka kumtania anajua atamkwaza tu, atamtajia mdomo. Yani kila mtu anaangalia sehemu atapoumiza. Kwa hiyo ukianza kusema utani hauna mipaka. Unaona kuna na mtu ukishakuwa unatania naye akisheka mipaka, bwana wewe, mimi bwana wewe nitanie, lakini habari za mamangu tuache naye. Huo sio utani.
achana naye.
Utani wewe achana naye. Bora tu useme mimi sitaki utani, kwa sababu utani haupangiwi. Ndio maana kila mmoja anaangalia pa kuumiza. Ndio maana Zari anajua mimi huyu kumuumiza mzazi yote obviously. Kumuumizia kwake wewe mtukanie watoto wake. Na huyu naye ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye utani hakuna hizo habari, ila tu kama wao watu wazima ndio wanatakiwa kulijua hilo. Lakini kila mmoja, ndio maana Mange akasema jamani, mimi sijawahi kumtania watoto wake. Nikianza kumtania watoto wake tafadhali msiniingilie, kwa sababu kwenye utani mambo hayo hakuna, hauwezi kumchagulia silaha.
Mimi nafikiri Mange ana rekodi nzuri kwamba kwa Zari kwamba Mange from the beginning anapiga kote kote.
Obviously. Asante.
Akawa anapiga kote kote.
Asante. Asianze kusema sasa hivi tu kwamba oh, mimi simwangalia watoto wake.
Achagui. Asianze kusema sasa hivi kusema sijui labda kwa sababu sasa hivi uko in love sijui nini nini.
Ndo amegundua kwamba thamani ya watoto kote kote.
Akawa anapiga kote kote. Alianza na Tifa, sijui nini nini, akaja nini vile nini nini nini, sijui mtoto huyu sijui nini nini.
Yes. Yes. Akaeditiwa akafanya kila kitu.
From the beginning mtoto huyu sijui akatunzi sijui nini nini. From the beginning.
Wewe unachimbua kaburi.
Umeelewa?
Toka yeye wakatunzi.
Wakatunzi alikuja na ile nani huyu bwana mtoto wakatunzi.
Yes, nakumbuka. Mange ni mtu wa kwanza kutuaminisha kwamba mtoto sio wa Diamond, wakatunzi.
Sasa sio Diamond, Tifa. Ni mtu ndio mtu wa kwanza kutuaminisha bwana huyu Tifa sio nani. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi asituambie kwamba aanze kuchagua silaha. Bwana hapa kama kisu cha mgongo unakuwa cha mgongo. Chama cha nani unakula tu cha nani. Kwa sababu ndio utajipanga.
Kama hamna za uso.
Kama unakuwa kama sawa ndio utajipanga kwa sababu ukipigwa vyako vitakuma, utakaa vizuri, utarudi na wewe.
Kwamba wewe sio za uso unapiga kote kote.
Utampa mwenzio chake. Na hata itamuuma atarudi. Yaani hakuna kujipanga.
Kama unaishi nyumba ya kioo usiogope mawe.
Asante. Asante sana. Eli anasema kama unaishi nyumba vioo usiogope mawe. Kama unaogopa mawe tulia. Ukianza ugomvi watu wanarusha mawe, wanapasua vioo. Habari ndio hiyo.
Lakini kitu ambacho umekigundua katika maisha ya Zari The Bosslady, nadhani nimekuwa hata nikizungumza na baadhi yenu offline kwamba sijui ana prove nini.
Yaani
Yes.
Nadhani ndio weakness ambayo anayo so far hapa.
hicho.
Najua hata kuna wana SNS wao hawapendi tabia yake.
Yeah.
Anajisifia sana, mali, tajiri, billionaire kid, unajua
Sana. She has everything tunavyojua. Billionaire, povu la nini?
Sasa povu linakuja kumtoka pale ambapo wanamwambia hivyo vitu feki na nini na vitu kama hivyo.
So, anataka kuprove nini? Kwa sababu tumeshakubali ni tajiri, we know that.
Sasa wewe tajiri na hakuna, kila mtu anajua.
Kwa sababu
Makelele ukikao anakuambia Zari ni tajiri.
mimi kitu ambacho tatizo nilionalo kwa Zari muda mrefu sana ni status alionayo. Status alionayo Zari sasa hivi tunaofahamu ni kwamba ni CEO wa chuo kikubwa sana Afrika Kusini ambacho kinaitwa Brooklyn City College.
Ni kukaa kula bata tu, sio kubishana. Yes.
Tunaamini kwamba siku zote, kwa sababu yeye ndio anasema ni chuo chake ambacho alichiwa na nani, na mume wake
Yeah. Idadi.
Marehemu.
marehemu Ivan. Hatuwezi kusema vingine kwa sababu hatuna proof. Tunajua yeye ndio CEO na amekuwa akisema hivyo. Lakini haishi ile status ya CEO kwa majibizano kama haya. Anataka kuprove nini? Kwa sababu kile chuo tunafahamu ni chuo kikubwa sana, na I'm telling you kwa ukubwa ule naamini anaingiza pesa nyingi sana. Sasa kwa nini anasumbuka na hawa watu hivi kwamba unataka kuprove nini sasa?
Vidagaa.
Kidagaa takataka. Yaani unaanzaje kubishana na Mange?
Kwa sababu yeah, unabishana nini kama mtu anasema wewe sio tajiri, wewe ni fake nini? Wa nini sasa?
Kwa nini wakati wewe tajiri?
Nyamaza, mimi najua nina hela. Sina kwa nini nihangaike nayo? Nadhani hii waga anaenda anarudi na mbomoa kwa sababu watu wanaanza kudoubt. Ukimweka katika kile cheo hajai kutokana na namna anavyoreact kwa vitu petty. Unaona eh? Kwa mfano kama Jumamosi, yeah, alisema kuhusiana na nyumba ya
Nyumba
Nyumba 4.
nyumba nne kwamba najua mwenyewe ambavyo nakuwaga naongea na hawa wanaume. Unaona, kwa hiyo ile wengi wamepigia sentence kwamba ni statement kama ni gold digger fulani.
Yes.
Yes.
Unaona eh?
Kwa nini ujizalilishe?
Kwa nini ujidhalilishe hivi? CEO wa chuo kikubwa kama kile, why you acting like a socialite? Unaona? Nadhani tukiachia mbali yote yaliyoendelea, nadhani ifike muda Zari The Bosslady aache kutafuta proof, kwa sababu anatafuta tunaita validation kwa muda mrefu sana kwamba I'm rich, life is Gucci, I have money, sijui ni nini nitakulipia nani,
achane na Watanzania.
Mental health.
mental health. Unaona, like sentence nyingi sana za Zari huwaga zina utajiri, mimi I have money, you low life, you nini,
Hiyo nani comment ambao watu walitafsiri, alisema kwamba wenye comment za toka kwa nyumba yetu, tabia za kuzaa na mwanaume bila kutumia akili sio tatizo langu. Nilitumia akili zangu kama mimi kununuliwa nyumba na watoto wangu. It's a future investment for the kids. Kumbuka nyumba ninazo 4 hapa South. Mwenye uwezo wake aje anitoe. Hashtag life is Gucci. Kuna mmoja akamjibu, huyu anajiita I am Young Lucci. Kumbe uboss lady ni kupanua miguu ili uzae upewe nyumba. Mimi nikadhani ni bidii ya kujituma na kufanya kazi, kumbe haya da.
you see, unaona
Unaona eh? Ehe.
Oh, hapo hapo. Na mimi nataka niwe tofauti kabisa na huyo somebody Lucci.
Ehe.
Mimi siku zote once mtu anapokuwa amefanikiwa, tunaangalia status ya mtu for the time being. Sitaki kujua alipanua miguu, aliuza unga, alifanyeje. Narudi tena kwa Brother Sky. Zari kila mtu anajua kwamba she's a billionaire. Haijalishi, na kila mtu anajua sosi, wengi wanatabiri sosi ni wanaume na nini. Ninachojiuliza mimi, Zari anaposti anaonyesha kiatu, sijui saa, kwamba OG. Kila mtu kwa mimi na status aliyokuwa nayo tunajua hawezi kuvaa jinsi fake, hawezi kuvaa saa fake, hawezi kuvaa. Lakini bado kila siku anaendelea kuturemind sisi nina nyumba 4, mimi tajiri, sijui nitakulipia sijui kliniki, sijui nini. Yaani anatakiwa sasa akue, atulie. Wa Tanzania kama sio wa Afrika tumeshajua she's a rich. Hadi jina lake mwenyewe anavyoje. Kwa nini anahangaika? Matokeo yake sasa anaanza kutoa boko.
Maana matokeo yake anaanza hilo anaanza kutoa sasa, anaanza kutoa boko. Haya mambo ya kusema kwamba sijui tunaanza yani wanafanya watu waanze kudoubt utajiri wake yani kwa nini?
Watu tunajiuliza mara mbili mbili.
Kwa sababu angetulia watu tunamjua yeye ni tajiri. Wanaume aliodate nao ni mabilionea. Atulie ale zake bata. Sasa hii kila siku tu remind kwamba yeye ni tajiri, anaanza kututia mashaka. Yani watu wanaanza kufungua kaburi hivi kwamba hii kichuo kweli ni chake. Hizi nyumba kweli kweli anazo.
Unaona hizi
So, kwa sababu haya anayatafuta yeye. Kwa sababu anaanza kutoa boko, yani kuanza kutuonyesha kwamba hivi vitu labda anatupa sisi tufanye tuwe na doubt.
Na mimi kwa kukazia hapa nasema kwamba sasa hivi sasa Zari anatufanya sasa kichwani tuwe na maswali mengi kuliko majibu yanayotupa yeye.
Ndio.
Umeona?
Yani kwa mfano sasa hivi Diamond aanze kutulazimisha sisi kwamba yeye ni tajiri. Lakini amechill, sisi tunachokaa tunaangalia tu kafungwa hiki, kafungwa hiki. Hahitaji kutuprove kwa sababu Tanzania tumeshajua. Sasa leo tena Diamond anaanza kuturemind sisi kila siku. Mimi sijui na tushajua sasa hivi. Umeona juzi hapa imetokea Diamond amezungumza kwamba oh, chain yangu sijui ya milioni 40. Hakuna watu walikuwa wanapiga kelele. Tunajua hanazo na ni kweli mtu akuvaa. Lakini kipindi cha nyuma miaka 5 nyuma Diamond angesema chain ya milioni 40. Wee! Watanzania wangemwataka. Kwa hiyo Zari sisi tunajua yeye ni tajiri, lakini anapokwenda sasa ndo anaharibu status yake. Ndio maana bro kila siku anachosema atulie, watu tushajua aendelee na mambo yake. Sasa kila siku akiweka hivi watu wanaanza kuwa na mashaka. Ndio maana leo hasa Zari akuja kutuambia sisi ana nyumba 4. Sisi tunafahamu kwamba hayo majumba anayo. Tena sio South, tunafahamu Uganda wapi, magari katuthibitishia kwamba ya kwake kwa kuandika jina lake. Vyote hivi tunavijua. Sasa akianza hivyo ndo watu wanaanza kudoubt. Hasa wanaanza kuzungumza, unaona watu mpaka wanaanza kusema kumbe wewe kupanua miguu, sijui nani. Doni kama yule sasa atakuwa kula bata, kutulia, lakini kila siku kutaka kutulazimisha sisi.
Mimi nilikuwa nasema hivi siku zote, waga nasema hata nikiwa labda na friends wangu, best friends wangu, nasema Zari kwa stage aliyofikia sasa hivi sio mtu wa kukaa kujibishana mitandaoni.
Kabisa, kabisa.
Yaani sio mtu wa kukaa kujibishana mitandaoni. Unajua mashabiki ni unpredictable.
Yes.
Yaani ni watu ambao huwezi ukasema kitu, wengine sio wote ambao watakubaliana na wewe kwa kile ulichokisema. Kwa hiyo lazima wapo watakao kuchallenge, wapo ambao watakwambia hiki, watakuuliza maswali, watakuquestion kutokana na kile ambacho unakisema. Lakini amekuwa ni recently amekuwa ni mtu wa kujibu sana kwenye mitandao.
Yes.
Yaani amekuwa ni mtu wa kujibu kwa status ya kama Zari alionayo. Imagine CEO wa hiyo Brooklyn City College, according to her. Kwa unaona unaona povu la nini?
According to her. Povu la nini?
Kaa utulie, fanya nani shughuli zako zinazoendana na status yako ya uboss lady. Hicho ndicho kitu ambacho mimi waga najiuliza, why bothered? Kwa nini unakaa unahangaika kujibishana na watu mitandaoni? Unataka kuprove kitu gani? Unaona? Yaani unataka kuprove, tulia. Yani wewe kwa status yako ulionayo sasa hivi hukupaswa kabisa kuhangaika na watu yani hivyo wana nini nani.
Yaani status aliyokuwa nayo Zari, vitu anavyovifanya, hizi special appearance, analipwa shilingi ngapi?
Unaona?
Sio wa Brooklyn, unataka kufanya special appearance.
Unaona, ndo najiuliza kwa mtu mwenye
Zari White Party sijui hivi miela aliyokuwa maki akikaa tu yeye hiyo mijumba anaosema si chuo tu anacho alicho miela aliyoachiwa na Ivan yote hiyo yeye anatulia kutulia, lakini mara special mtu kama Zari atakuwa special appearance, sio special appearance za nini? Sijui Zari wa White Party kwenye klabu
kwenye klabu sijui wapi.
Hizo achie kina Kimnana.
yeye ambao ndo wanatoka wakina Hamisa ndo yani kwamba hawachi kitu, kila kitu wanakusanya, lakini yeye mtu wa kufanya hivyo sasa hivi ndo anaanza kutia mashaka. Hivi kweli Zari anapigiwa simu kabisa eti tunahitaji booking eti kwa ajili ya special appearance.
Yeah, of course. Na ni kweli watu wana question hicho nadhani, na wakimuuliza ndo kitu ambacho unaona Unaona sasa ndicho unaona sasa hicho ni kitu ambacho anawafanya watu waanze kuwa na maswali juu ya of course.
Ndo povu linaanza kumtoka kwa sababu she's a don wa doubt. Kwamba huu utajiri mbona sisi hatuuelewi?
Unaona, lakini kwa status ya
Kwa hiyo anatakiwa kukua, kutulia, na kama anatakiwa kupata mshauri amshauri kwamba sasa kuna vitu ambavyo anatakiwa kuviacha. Yaani yeye Zari hata akikaa mwaka mzima kimya, watu tunajua anakula zake bata, watoto wake kwanza, watoto wake wote wako kwenye mitandao wanamwakilisha tosha, lakini kuanza kubishana eti kutu prove sisi kwamba sio ana nyumba 4 sio na nini, vyote sisi tunajua mama kwamba wewe the don, tulia, kula maisha.
Hela ipo, hela ipo.
Usitaki hela tunajua ipo, usitaki kwanza kutaka kuprove kwamba wewe tushajua kwamba umejua kudili na wanaume na mpaka kutoboa. Anairudisha kwa ile maki bana na povu.
Maana mimi nina povu kubwa sana, lakini sio kubwa sana. Unajua Zari tangu mimi nimeanza kumfuatilia kwa muda sana kiupana, tena kimshazari yani.
Usahau hilo tu mshazali.
Tena yani tena kimshazari, yani huyu ndugu yangu God anaelewa kwa sababu jinsi Zari nilivyokuwa namfuatilia kwamba yani nilitafuta account yake ya Twitter ya wapi wapi, yani nilikuwa namfuatilia kimshazari. Baada ya kumuona Brother Sky hapa Akimpost akimwandikia makala. Nafikiri ilikuwa ni makala ile.
Zamani sana.
Zamani sana Bongo 5 hiyo.
Makali sana Bongo 5. Bongo 5 akionyesha
Watu wamemjua baada ya kuwa na Diamond.
Na Diamond, yes, wewe ulianza kufanya naye kabla hata hajamdate Diamond.
alianza kuonesha utajiri wake ambao ukiona bwana gari alizokuwa anazomiliki nini. Kwa hiyo ya uwe kuna yani swala hizi nani swala yetu ya madafu yani dollars, yani tunazungumzia hela way back
Yaani yeye akaanza kuishika kitambo, sio jana wala juzi. Way back huko. Lakini bado eti Zari akipanda ndege anatulingishia yuko kwenye first class.
atuishie yani
Zari sio hatuoni ajabu sisi kupanda yeye ndege, tutamshangaa akipanda basi.
bado uwezo sasa hivi uwezo kushindana na watoto wanadanga juzi tu dungi juzi jana sio jana naye eti ukamuonesha unapanda ndege, lakini wewe ni way back, yani wewe mkongwe, yeye mkongwe, yani kwa wengine net,
Eti ndo anataka kushindana nao eti. Ambao watu hawamiliki nyumba, wanamiliki gari. Lakini anataka kushindana nao. Mara kiatu hiki chenyewe, mara nimepanda first class, mara tunajua ana milenji, ana mitakataka kila, yani yeye hahitaji kumprove mtu kwamba ana pesa au hana.
yani yeye gwiji wa kutumia hela, gwiji wa kupata vitu OG.
Yeye gwiji wa kuitafuta na kuitumia. OG. Tunajua hawezi kuvaa feki.
Sasa ndugu yangu unaanza tena kushindana. Alafu unajua Tanzania walivyokuwa na akili sasa. Yaani Watanzania wanatafutaga ile fuse ndogo tu. Yaani wane kidogo tu.
Yes. Hapa kama sisi tunavyomchokonoa shemeji yetu, ile fuse yake moja ile.
Wako tu. Yaani kama unavyomwona Karima Story. Yaani Karima Story ye kazi yake ni kumchokonoa tu na Zari miaka nenda rudi.
Zari miaka yote. Miaka rudi.
Miaka nenda rudi.
Sababu anajua,
Anamjua.
Anajua kama
Na
anamjua
nikimchokonoa hapa tu atakuja.
anamjua. Na akimchokonoa huku page hiyo.
Kweli kamkamata peji hilo.
Page hiyo.
Ni kipi ambacho kimchokonoa hana hela na life fake?
kumda life
Yes, wewe ukimwambia life fake tu.
Fake. Iko life fake. Umwambie life fake. Vitu anavyovaa sio OG. Fake. Umeelewa? Yaani akimwambia tu shosti yangu hapo Zari iko fake bwana.
Hilo wigi nalo.
Hiyo wigi fake. Hayo meno hayana ushirikiano.
yani
Mama.
Yaani washamjua.
washamjua. Kwa hiyo wanamjua wapi pa
Wapi kumtekenya.
Na mimi naweza kusema kwamba moja ya chanzo cha Zari kuandika nani?
kunani.
Ile gazeti.
Ile gazeti ni Karima Story, yule OG original.
The original East.
Original nafikiri the original ni
I think
East, yeah.
anajiita the original
Original history.
original.
The original East.
is moja ya watu ambao nafikiri ni moja ya watu ambao anapigwa kushoto kulia, kushoto kulia, mwanzo kulia.
Hasa Karima Story. Makiundo amemkalia kooni mwanzo mwisho.
Na ndio maana aliyepovu akaona bora amwangushie dada yao huko huko akiwa California.
Yaani kila post dada yao. Na dada yao tunaona kila akiweka na watagi pale.
Umeona? Na dada yao akiweka na anawataki kwamba kawaachia.
Kila akiweka na watagi.
Lile ni genge la Mange.
Karima Story. Yes, yeah, sawa sawa.
Ni genge la Mange ambao na anajua kabisa ile ni timu ya Misa ambayo inamwandama kinaga ubaga.
Sasa mimi ninachosema hivyo anavyoambiwa hivyo maanake ukitaka kupata povu la Zari, wewe mwambie tu life is fake.
Bas.
Unaona, unapata povu.
Bas.
Lakini hao watu wanaomwambia hivyo, anahangaika nini kwa jibu? Anataka kuprove nini?
Hapa na wajibu watu hawana sehemu ya kulala, hawana vipato vyovyote, takataka yani ndio anabishana nazo wewe. Hivi unabishana na Karima Story jamani.
Anahangaika nini kwa jibu? Sasa huko kwa jibu kutoa povu ndo sasa watu wanajiuliza kwa nini anatoka povu?
Povu la nini?
Mimi nafikiri moja wapo ya Zari ya umaarufu wake kwa sasa hivi nafikiri ni Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Yaani Tanzania panampa vibe ya kutosha.
Ndio maana kaachika lakini bado yupo huku tu.
Yaani kama lote. Yaani kama lote, yaani kwamba huku posti zote jamani direction Tanzania.
Tanzania.
Hamna posti ya Zari direction Uganda, sio Kenya,
Au
Hakuna.
Tanzania. Yaani sisi huku ndo kuna mshamsha.
hivi Zari alivyokuwa ameachika Tanzania sasa angekuwa ashatuacha. Lakini kaachika huku, lakini kihelehele cha Tanzania.
Huku ndo yaani ingekuwa tu kwamba Zari kaachika, ametusahau.
Tunaendelea maisha mengine.
Nobody knows kwamba Zari yupo au amekufa.
Au hayupo. Yes.
Umeelewa? Lakini udambwi wote upo Tanzania, na ndio maana yeye mwenyewe akili yake yote hapa kwenye shimo la Wambea duniani
Diamond kamrithisha vibaya huyu. Tanzania. Akilala akiamka ni TZ. Alafu wenyewe Uganda hawana hata time nayo unajua. Yaani huwezi kukuta hata kwenye comments, lakini Watanzania hata page yake akiposti, ukiangalia comments nyingi ni za Watanzania.
Yaani hakuna.
wote Tanzania.
Kwa hiyo na yeye hapa sasa hivi umeona amefuuliza leo toka asubuhi picha zilizokuwa anapigwa na Access Films zile. Yaani anajua kabisa hapa all the way to Tanzania, maana ndo naingia Disemba. Unajua Zari umri wake na vitu anavyovifanya kiukweli. Maana twende mbele na kurudi nyuma. Yaani umri wake anaofanya, alionao, pesa alizokuwa nazo, mamlaka alizokuwa nazo huko ambazo yeye wani kuna watu wanamwangalia, yani madoni wanaomwangalia huko, ma contract anayoingia nayo, alafu akija wakiangalia comment anazobishana nazo, Aisee, udada jamani, umri
Hapaswi kufanya hivyo vitu.
Yaani followers wake 90% ni Watanzania.
wake ni wa Tanzania.
Na ndio maana kutujibu anatujibu sisi. Tunashukuru sana Zari kwa kutupenda.
Kwa kutupenda hivyo hivyo.
Endelea kubaki kwa shemeji yetu hivyo hivyo. Kwa sababu ushemeji kwamba watoto hao ni wetu sisi.
Watoto wetu sisi wawili upo.
Umeelewa? Kwa hiyo ushemeji bado upo, hauwezi kufa. Kwa hiyo endelea kutujibu.
Yani kwa umri wake na vitu anavyofanya ni tofauti. Hivi kwa yani ile bahati aliyokuwa nafasi aliyokuwa nayo Zari angekuwa nayo Mtanzania huku saizi anadili na vitu vingine, maana position aliyokuwa nayo huku kama wakina Jacqueline Tuabaliwe, umeona bwana, wakina Jacqueline Mengi ndo madoni, ndo level yake ambao tunao Tanzania hawana hata time, wanafanya business zao.
Of course. Yani level ndicho hicho kitu ambacho kinanipa hasira. Yani kinanipa hasira kwa Zari. Yani level alionayo sio level ya kujibishana.
Jamani, upendo waupata Tanzania.
Bado anashinda kutulipa.
Yaani bado anashindwa kutulipa.
Kwa hiyo ndo maana anahangaika.
Na ndio maana umesikia hata
Zari atulie, achane na kujibishana na watu ambao yani anajua kabisa akimjibu na unajua mtu ukimjibu comment ambayo unajua kabisa hii comment ameandika comment ya kuniprovoke.
huko Snapchat Watanzania ni wamemjaa kule.
Ukimjibu unamuentertain, atarudi. Atakuandikia tena kingine, ataendelea na wewe kadiri unavyozidi kumjibu unamuentertain.
Na uzuri wa Watanzania wanajua, unajua ukiwa kama wewe ni dereva au una gari inakuaga na fuse, ina control box, inakuwa na fuse za taa za mbele, taa za nyuma, taa za ndani, sijui ya starter ya nini.
Ache, yani level alionayo sasa hivi sio kabisa.
Kwa hiyo wabongo ile fuse box ya Zari wanaijua. Wanajua kabisa tukichomoa hii tu lazima huyo arudi. Na kweli unajua unamtekelea ukimgusa hapa, yani hatavumilia, utatoa fuse ya kwanza, utatoa ya pili, yaani hujamaliza kuzitoa Zari huyu. Kwa hiyo sasa hivi wanamchezea, yani yeye mwenyewe hajui, wanamchezea na hawachoki.
Na wachoki.
Na yeye akija na povu ndo wanamchezea hivyo hivyo.
Yani wanamchezea mno.
Wanamchezea mama wa watu.
Yes, kwa sababu alichokifanya nadhani utaona jinsi ambavyo wamemdhalilisha kwenye page, wameanza kuvujisha mpaka zile video
Yes.
Nani za ngono, ile picha yake ile video yake.
za zamani, unaona eh? Kwa hiyo kwa ushauri ambao anapewa, ambao hata kwenye page wao wanamwambia kwamba time to grow up, to move on.
Mambo gani?
Kuna comment moja ya mwana SNS moja akasema I don't expect this, anasema this should end in 2018
Yeah.
Serious.
kwa Zari, kwamba tafadhali achana na haya mambo,
Kabisa.
Achane kabisa.
unaona eh? Kwa sababu inamdhalilisha na inamshusha.
Kwa sababu it seems like haja move on.
Yes, na haja move on ndo ukweli.
Yani kwa hichi kinachoendelea na kuanza ku low life, sijui nani wanao nani mama zao sijui wanaishi kwenye nyumba za nani, akimzungumzia Hamisa, it seems like Zari haja move on kabisa katika maisha ya Diamond.
Huo ndo ukweli. Diamond sijui alimlisha nini huyo mtoto wa kike?
Shangwe jamani ya bongo jamani, shangwe hiyo kama lote.
Haya, kabla tujaenda kwa Dr. Zari, Dr. Chacha,
Shout out Dr. Chachu, shout out.
Sawa, kwa chachu chachu.
ni kwamba nadhani inabidi azoee status alionayo. Ana pesa na aishi maisha kama pesa.
Yes.
Hivi mmemwona siku hizi Shilole anaongea ongea ushubwada?
Kama hayupo.
Kaacha kwa sababu pesa, anapata pesa nyingi sana siku hizi.
Anatulia.
Anaendana na pesa anayoipata.
Anadili na watoto wake, anakula maisha.
Yeah, kwa hiyo nadhani ni muda pia wa kupuuzia. Doctor,
Wewe sasa ndio unaenda kumaliza sasa.
Wewe maliza.
Hebu kwanza tuambie Zari ana kaugonjwa gani? Maana lazima katakuwa kaugonjwa.
Aya. Basi tulieni nitawaambia.
Ya, asante dokta.
Na wana SNS waliopo duniani kote wanaotufuatilia kwa karibu sana, kwa sababu sasa hivi wana SNS nao wamekuwa wanatupa story.
Asante dokta. Sasa dokta ndo anaenda kupiga msasa.
Ikitokea tu fanyeni round up, fanyeni round up, zinakuwa nyingi sana.
Yes.
Kwa hiyo wanatufuatilia duniani kote. Kitendo cha Zari na Mange au mabishano yaliyojitokeza hivi karibuni ya Zari na Mange yametuleta kwenye round up kama jopo, au sio?
Yes. Kama jopo ya.
Lakini dokta, mimi nahitimisha na nitaianzia mbali kidogo, mnivumilie, nataka nianzie mbali niwalete kwenye conclusion nzuri kabisa ya kitaalamu.
Mpaka uje na ugonjwa.
Mwishoni nitasema ugonjwa kama ambavyo nahitaji, na ugonjwa upo pia.
Najua kwa wewe mwana psychologist unakosaje ugonjwa.
Yes. Sasa
Haya ni maradhi
nimeifuatilia zaidi leo alfajiri, nimesikiliza story iliyopanda kwenye SNS vizuri, nikafuatilia kwenye page hizo kusoma wahusika, kusoma, kupata, kutafuta katika jicho la kitaalamu kwamba ndani yake kuna kitu gani.
za wahusika.
Lakini kitendo cha Zari kumfanya hicho alichokifanya, sisi kwenye saikolojia tunasema ni boring.
Alichokifanya inaitwa bullying. Bullying kwa Kiswahili kizuri na kosa, lakini bullying ni uonevu. Yani amemchukua mtu akaanza akampa vitu vingine na kuanza kumdhihaki katika namna hiyo ambayo yeye ameweza kufanya. Na bullying hutokea kwa watoto wakiwa mashuleni, wakiwa sehemu mbalimbali, lakini pia hutokea kwa watu wazima. Na ikitokea kwa mtu mzima inakuwa imebebwa na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, huyo mtu anajihisi ana nguvu zaidi yako, maanake anakumudu, mimi na nguvu zaidi yako, kwa naweza nikakufanya chochote, naweza nikakwambia chochote. Cha kwanza hii kwa nahisi. Lakini cha pili, mtu anakuwa na dhamira au kusudio, anakuwa na purpose ya kukuburu kwamba baby Sky yuko hivi au Sky yuko hivi, ngoja nichukue picha yake aliyokuwa kijijini niiweke pale. Alafu anakuwa na dhamira yake, aidha kukudhalilisha, aidha kukuonyesha wewe upande wako wa pili ambao watu wengi hawaufahamu. Lakini kitu cha tatu, anahisi anakuwa anaweza kucontrol over you, anaweza kukutawala katika namna ambavyo yeye anaweza au yeye ambavyo anaona katika dunia yake. Lakini sasa katika hizo dhamira kuu tatu nilizozitaja, mtu anaweza kuchagua aina ya namna ya kukuweza kukuburu. Mwingine anaweza kukutafutia majina mabaya, kumuita mtu majina mabaya. Kwa mfano tunaonaga katika sports wachezaji wanaitwa nyani, wengine wanatupiwa ndizi katika viwanja vya mipira duniani huko, hususan nchi ambazo zina ubaguzi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, name calling, muita jina baya baya. Na ni kwa hiyo hapa Zari alikuwa anamuita Mange chimpanzee. Si ndio?
Okay.
Name calling. Lakini mwingine anaweza kukufanyia hitting, mwingine slapping, kukupiga makofi, mwingine rudeness, mwingine anaweza kufanyia gestures, kubinulia midomo, kufanyaje mikono, kukusimanga kwa ishara mbalimbali za yeye ambao anaona kwamba hiyo kitu inafaa. Lakini Zari alitumia njia ya kwanza, tunasema kulingana na nilivyozipanga mimi, sio kulingana za kitaalamu. Kwenye utaalamu huko tunajua tunavyozigawa, lakini kulingana na nilivyozipanga mimi hapa tunasema ametumia name calling. Na name calling alikuwa ameegea katika sehemu tatu. Kwenye personal amemchukua kama Mange kama Mange, kwenye family amemchukua Mange na watoto wake na ex husband wake na marehemu baba yake, lakini pia kwenye relationship, kwenye mahusiano ambao yaliyopo na mahusiano ambao yaliyoisha. Zari anadai kuna shutuma zilisemwa juu yake, juu ya umbo lake, hususan kwenye tumbo, kwamba yeye tumbo lake ni OG, amefanya mazoezi na nini.
Amefanya kama
Kwa hiyo msingi wa hoja mimi nilioonea ulikuwa ni hapa kwamba anashutumiwa kwamba umbo lake amefanya upasuaji, kwa hiyo amerekebisha tumbo, so lile ambalo mzazi mwanamke yeyote aliozaa anatakiwa kuwa nalo. Kwa hiyo anasema kwamba yeye mwenyewe anakuja kujitetea, anasema kwamba yeye anafanya mazoezi, ni natural to exercise, kwa hiyo tumbo lake liko flat. Lakini vile vile kuna kitu kinajitokeza hapa kwa Zari anapomjibu Mange kwamba huna pesa wewe, una maisha ya chini, mbaya, si ndio? Hii natafuta kwanza kwa nini Zari alikuwa anataka kujenga zile hoja zake, kwamba unaona kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kipo kwa Zari kwamba juu ya shutuma hizi kwamba labda hana pesa, hana nini, lakini anakuja kumuonyesha yule mtu ambaye alikuwa anapambana naye kwamba huna pesa, una maisha ya chini na ni mbaya. Lakini sasa yote kwa yote ni wapi Zari anaonekana anamfanyia name calling, anamfanyia bullying sasa kwa kumwita majina ya sofa. Zari amemwita Mange majina makubwa mawili. La kwanza ni chimpanzee, yani nyani, lakini ya pili badala ya ile jina lake la ubini la Kimambi kulitamka kama inavyotakiwa au kuliandika kama inavyotakiwa, akasema Kimavi. Lakini Kimavi naiona ilichukua kasi hivi karibuni baada ya Dudu Baya kuwa na mention mara nyingi.
Kimavi we.
yeah.
Na sasa kwenye sehemu ambayo Mange amekuwa amefanywa bullying kama Mange, kuna baadhi ya kauli za Zari ambazo nimezichukua, nitawasomea wasikilizaji wetu wa SNS ili waweze twende nao sasa kwenda mdogo mdogo mpaka ambapo nitakumaliza. Zari anasema una hasira, jitazame kwenye kioo hapo.
Yani hapo maana yake hapa anaanza kumfananisha Mange na nyani. Sasa anaambia ajitazame kwenye kioo alafu aone ambavyo reaction itakayojitokeza. Lakini pia Zari anamwambia Mange asiwe na wasiwasi kwamba yeye ni balozi wa utalii. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi yake ya ubalozi atachukua nafasi ya kuweza kumwombea ili amrudishe polini akaishi na nyani wenzie, si ndio? Kwa hiyo anazidi tu kumfanyia bullying kwa kumwita yeye nyani. Pia akaweka picha nyingine ya Mange ambayo haimuoneshi vizuri, lakini Zari akasema upo hivi ndio maana una hasira. Yani picha ilikuwa haimuoneshi vizuri Mange, lakini akasema kwamba upo hivi ndio maana una hasira. Kwa hiyo hapo alikuwa anamwataki Mange katika kama Mange Kimambi. Lakini alivyokuja kwenye familia sasa tunaona ameanza kuwataki watoto wa Mange alipo, na hii ilikuja baada ya mwenyewe sasa Zari kusema usihofu kuhusu Prince Nillan, jikite kwa watoto wako, wanaonekana wana utapia mlo. Zari akaongeza kuwa kwamba wana nywele chafu, wachafu, kuna funza hapo alipo. Ndo hapo God yuposema Marekani nafunza wapi na wapi. Tutaangaza sasa Marekani ni Dodoma. Lakini pia Zari aliposti picha ya Kenzo na kuandika, mtoto anahitaji chakula na kupewa mazingira masafi, lakini muda wote upo kwenye social media, ukiniponda mimi boss lady. Anazidi kusema, kusisitiza ile status yake ni nani, kwamba mimi ni boss lady. Lakini Zari anakuja kuzungumzia pia baba mzazi wa Mange alibakwa na kundi la watu, ile gang rape, alizungumzia tu kidogo pale katika gazeti lake kubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani anazidi tunasema siku hizi wanasema kuchokonoa ile fuse, lakini anazidi kumdhihaki, anazidi kumbulu Mange, anazidi kumshusha Mange, kumuonyesha kwamba wewe una vitu vingi sana ambavyo si vizuri kuliko mimi ambaye unapambana naye. Lakini angalia zaidi alipofika kwenye mahusiano yake ya Mange, hususan ile mahusiano ambayo ya mume wake ambaye alikuwa amepita, ana mwambia kwamba ule mume wake alideti na rafiki yake wa karibu kabisa, ndio sababu Mange leo hii amejeruhiwa na maumivu ya kuacha na mume wake. Kwa hiyo amechukua kama sababu zile ile bato ambao wanafanya Mange na Zari kwamba ni maumivu ya mahusiano ya kimapenzi baada ya Mange kuachwa na mume wake, hususan baada ya mume wake kutembea na mtu wake wa karibu sana. Lakini tujiulize, Zari anajihisi ana nguvu kuliko Mange Kimambi? Ndio kitu ambacho sana natafuta sasa, kutafuta ile connection ya kitaalamu, na naweza nikasema ndio. Kwa sababu gani? Angalia anachokisema Mange. Anasema hivi, kama maisha yangu haya fake, acha niyafurahie. Kwa nini una hasira sana na gari zangu, vio vyangu, majumba yangu ya kifahari? Anaongeza pia juu ya mwanaye ambaye ni Nillan kwamba Nillan ndio pressure. Nillan ndio pressure inapanda juu, na mtoto ni milionea. Anazidi kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani, ana nguvu zaidi ya Mange. Lakini Zari anaendelea zaidi, anafananisha maisha ya Mange, anafananisha maisha yake na miguu ya Mange Kimambi. Anasema kwamba sababu unataka haya maisha, nenda karekebishe miguu yako. Hapa sasa nikashindwa kuelewa maisha ya Zari ambayo ni sasa ni luxury life, maisha makubwa, CEO wa chuo, ana majumba na magari, na miguu ile ya Mange aliyoipost ambayo ni video vina connect vipi, na tunazidi tunakosa ile connection ambayo nilikuwa na.
Umekosa jibu.
Lakini nilichoona sasa hapa, anatoka katika bullying, anaingia kwenye defense mechanism, ana transfer sasa, ana transfer battle kutoka kwa Mange tu mpaka kwa followers wake. Angalia pale aliposema na kuonea huruma pamoja na followers wako. Hii ni yani yeye sasa Wazari, si ndio, wanamuonea huruma.
Wake wangu wa Zari. Yeah.
Kwa anaichukua ile vita na watu wake waliopo nyuma yake yeye, si ndio? Sasa hii ni upande wa Zari. Tuje kwa upande wa Mange sasa, alafu mwisho nije kwenye hitimisho langu. Mange alivyokuwa bullied na Zari, kitaalamu ameweza kukwepa vikwazo vya bullying kitaalamu kulingana na majibu ambayo yeye amekuwa ameyafanya. Kwa mfano, mtu akikubulu, nini unatakiwa kufanya? Ndio kitu ambacho Mange amefanya. Cha kwanza unatakiwa kuwa jasiri na mjasiri, be confident. Yani uonyeshi kwamba umeshake, uonyeshi kwamba kuna kitu kimekukuyumbisha katika hizo hoja ambazo mwingine amezifanya. Angalia hapa Mange alichokifanya. Mange anasema siwezi kumchamba huyu, anatafuta kiki. Maanake inatuonyesha kwamba Mange ni jasiri, yupo confident, hajashtuka kama akijatokea kitu. Yani siwezi kumpa kiki. Anaendelea anasema Tuendelee na issue nyingine for now. Sitoi kiki. Hii maana yake kwamba kwa mtu yeyote ambaye anayekuburu, ukionyesha kwamba ni jasiri, uko confident na anachokufanyia, kwanza yeye unamshusha yeye, afu unajengea nafasi nyingine zaidi ya kupambana nayo. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho Mange amekifanya. Lakini kitu kingine Mange anasema kwamba mnaoniambia ni mchambe, hamjui ndicho kitu anachokitaka. Nikimchamba atatrend wiki mbili, watu washamsahau. Mange anazidi kuonyesha kwamba yeye ni jasiri na anajua mtu anayecheza naye anamudu kiasi gani. Lakini kitu kingine kwa mtu anayekuburu unatakiwa kufanya, lazima u stay connected, tunasema uonyeshe kwamba katika watu wanaokuzunguka, aidha familia au marafiki au nini, haujapanguka, haujatoka katika njia yako ambayo ile ambayo ni sahihi, au katika njia nzuri ambayo unapita kila siku. Na hichi kitu Mange amefaulu. Angalia anavyomjibu hapa: I'm at different place right now. I'm happy. Jioni nzima nipo na bae. Nimeenda toilet, nimekuta SMS bitu kinao kakuchamba, nikasoma kidogo nikachukia. Siwezi kumjibu, nikarudi mezani. Jamaa ameniweka in his screen saver, kaniweka mimi and my kids. Anaendelea pia anasema, guys, I'm so happy. I'm in really good place emotional and mentally. Lakini hapa anatuonyesha sasa Mange yuko connected, hajapanguka, kwamba unataka kumpangua, lakini yeye yuko stable na familia yake na yuko na huyo mpenzi wake na watoto wake, wanafurahi hizo outs za weekend, wakiendelea na maisha mengine kabisa. Unachokifanya kwenye social media mimi hakijanishtua, yani kitu cha kawaida kabisa. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho na cha mwisho pia, mtu akikuburu kitu gani unatakiwa kufanya? Tumia simple language and an emotional language. Yani tumia lugha nyepesi lakini isiyokuwa na hisia kali ndani yake katika kumjibu kulingana na zile ataki ambazo yeye amekuwa ataki. Mange ametumia lugha nyepesi sana isiyokuwa na hisia kali alivyokuwa anamjibu Zari. Angalia kwenye swala la watoto alivyomjibu. Amesema hivi, mmemwona alivyowachamba wanangu. Nikichamba wanaye nisisikie wanafiki wananisema kuwa nimechamba watoto. Unaonyesha hapo ametumia lugha nyepesi kabisa ambayo unaonyesha kabisa huyu mtu alikuwa amerelax na anajibu kitu ambacho anachokifahamu. Lakini kitu kingine anasema kwamba nikiangalia watoto wake nikifanisha na wangu inabidi nicheke tu. Akisema wangu hawana afya, na mwangalia Tifa miaka 4 mtoto nywele hadi leo zimepayuka. Anazidi kuonyesha kwamba amerelax zaidi. Lakini alivyomjibu kwenye swala la ex wake, anakuja anasema kwamba eti ananicheka for my friend. Sasa ni bora kuacha kuliko kuletewa mtoto upo ndani. Maana yake anazungumzia ile scenario ya Misa kuzaa wakati Diamond alikuwa bado ana mahusiano na nani? Na Zari. Lakini kitu ambacho wengi wanajiuliza ndio kitu Mange hicho hicho pia anajiuliza. Mange anajiuliza chanzo cha yote hayo ni nini? Lakini anakuja sasa kutujibu wana SNS na watu ambao tunafuatilia hii scenario ya Mange na Zari. Anasema hivi, guys, kuna kitu nimejifunza. Kule kuchamba kote kulikuwa ni stress. Siku hizi naweza chamba for fun, sio ile ya kupandisha moli. Lakini vile vile anasema hizo hasira akatoa wapi? Mimi tu kumsifia Misa au kuna kitu kingine? Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunajiuliza wana SNS na watu wengine wanaofuatilia mitandao ya kijamii na story ambazo zinajitokeza, ndio kitu hicho hicho Mange anajiuliza. Lakini Mange anatusaidia kutujibu kwamba ukiona mtu anachambana kwenye mitandao ya kijamii, tunajua behind ana stress, amejifananisha na yeye kipindi anachamba kwa kupani, kwa kupandisha moli, zilikuwa ni stress tu. Aidha sasa anatogea crew tuanze kutafuta tetesi kwamba nani Zari kuna stress behind ambazo aidha sisi hatuzijui. Sasa nakuja sasa kujibu mtu aliyemburu mwingine anaweza kuwa na tatizo gani kisaikolojia. Kwa mfano labda mimi ni mburu Sky au Bebe anburu mimi, au alichokifanya Zari kwa Mange, Zari anaweza akawa na shida gani ya kisaikolojia? Majibu yanakuwa kama ifuatavyo. Mtu anayemburu mtu mwingine anakuwa na shida tunasema narcissistic personality disorder. Yaani ni ugonjwa ambao mtu anajipenda mwenyewe kupita kiasi. Huu ni ugonjwa wa kisaikolojia ambao humfanya mtu kuwa na hisia za kujithamini na kujipenda mwenyewe. Mtu huyo anakuwa hana huruma na wengine, anakuwa na deep for admiration, anajiamini sana, anakosa ile empathy kwa watu wengine na vitu vya namna hiyo. Lakini utamjuaje sasa huyo mtu ana hiyo narcissistic personality disorder? Cha kwanza, ana lack of empathy, anakuwa vulnerable to criticism. Yani Zari nisaidie, vulnerable to critic, yani Zari ukicheza naye tu kidogo anawaka. Kwa hiyo maana yake mtu wa namna hiyo anakuwa na narcissistic disorder. Lakini mwingine, kwa hiyo Hii sababu nyingine anakuwa ni ile ya kujipenda mwenyewe, kuona anavyofanya yeye ndio vizuri, vinapendwa, anajua, na maisha bora na kila kitu kilichokuwa kizuri. Hitimisho langu kwa hii scenario nzima ni kwamba Zari, kwa sababu hatujajua shida gani, sababu gani ya msingi zaidi iliyosababisha yote haya yajitokeze, maanake Zari ana narcissistic disorder ambayo inafanya sasa aweze kureact pale endapo anakutana na changamoto ambazo ziko nje ya watu walio wanaompinga au watu wasiomkubali. Kwa hiyo kwa ufupi au kwa summary fupi, maanake kuna shida ya kisaikolojia inaenda kwa Zari The Bosslady.
Okay. Dr. Chachu kama kawaida yake ameweza kuiangalia hii kisaikolojia zaidi, na bila shaka umeweza kujifunza na tumeweza kupata majibu kidogo ya kwa nini hasa Zari aliweza kufunguka yote hiyo kwa hasira zote hizo na mambo mengine. Na kushukuru sana wewe pia mwana SNS, una nafasi ya kuchangia chochote ambacho unacho katika mjadala huu hapa, au sio? Sisi kama ambavyo tunasema tunachochea gumzo, na wewe karibu tuweze kujadiliana pamoja. Asante sana Dr. Lord Harry, Godfrey Rugamba pamoja na Baby Sky katika mjadala huu. Tukutane katika session inayofuata.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.